Tatizo la saratani ni tatizo zito na bara la Afrika linaathirika zaidi kwa sababu ya uhaba wa nyenzo, uhaba wa mambo mengi, uhaba wa hudumu, wakati mwingine hata uhaba pia wa dawa zenyewe. Lakini muhimu zaidi ni kutojua kwamba unaweza kupimwa na ukaweza kupoa ukiumwa saratani kwa wakati wowote ule. Na ili kukueleza zaidi, mpango wa awamu kwa jina Step by Step unaodhamiria kuchanga shilingi milioni 50 hela za kugharamia tiba ya saratani kwa wanawake 50 unaendelea, ulizinduliwa wiki iliyopita. Wanaume watano wanaofadhiliwa na kampuni ya utangazaji ya habari hii ya Nation, mashirika ya Smile Woman na Swiftmed wanafanya maandamano ya kutembea kutokea Migori hadi Mombasa, ambayo ni safari ya kilomita 1000. Lengo ni kuchanga shilingi milioni 50. Safari hiyo itawapeleka wanaume hao katika kaunti 13 kwa muda wa siku 34. Wanaharakati hao watapitia katika kaunti za Narok, Nairobi na hatimaye Mombasa watakakokutana na wadau. Na kama ulivyoona hapo kwenye ukanda huo, wanaume hao watano sasa wako Narok na wanaelekea kuja hapa Nairobi na watafika Nairobi siku ya Jumapili. Lakini kabla ya kufika Nairobi, tumeona ni muhimu ili uweze kuzungumza na baadhi ya wadau ambao wanahusika na kampeni hii ya Step by Step. Kadhalika upate kuwasikiliza pia wataalam wa masuala ya saratani ili uweze kuelewa kwa nini swala hili ni zito, kwa nini swala hili tunalipa kipaumbele, na pia uweze kusikia ushuhuda wa ambaye ameshawahi kuumwa saratani lakini alipoa kwa sababu alipimwa mapema na akapoa. Na hawa wageni ambao wako hapa studio ili uweze kuelewa swala lote zima ni Dr. Nelly Bosire. Dr. Nelly Bosire yeye anatokea Swiftmed Solutions na ni mtaalamu wa saratani pia, na amejiunga nasi pia Dr. Innocent Maranga, yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya utafiti wa saratani humu nchini, na amejiunga nasi pia Rose Chedo. Rose Chedo ndiye shujaa wetu wa saratani, amekuja hapa kuweza kukuelezea kwamba unaweza ukapimwa na ukapoa na huhitaji dawa ghali ili kuweza kupambana na saratani ukiwa umejikuta kwamba katika hali hiyo. Pengine nikianza na wewe Dr. Nelly, kipi kilichowafanya mkaamua kwamba nyinyi wataalam na wale wanaume watano mnakutana na kuanzisha kampeni hii ya Step by Step?
Kama vile ulivyosema hapo awali kuwa ni muhimu kila mwanamke kupata kupimwa mapema ili kama kuna shida ya saratani aweze kupata matibabu. Kwa miaka mingi imepita tumeona mashirika kadha wa kadha yakienda sana sana mwezi wa Oktoba ambao ni mwezi ambao unajulikana sana wa kansa, wakienda mashinani kupima kila mama, kujaribu kuangalia wale ambao wako na shida ya saratani. Sisi tunaangalia tunasema na wale je ambao wanapatikana kuwa na saratani, ni nani ambaye anayewashughulikia?
Naam.
Ndio maana tukazindua kampeni hii ile ya kusema kuwa tunataka kupanda ngazi hiyo ya mbele, kusema wale wote ambao wanapatikana kuwa na shida wasiende nyumbani wakijua wako na saratani na kufa kwa hofu na shida. Tuweze kuwapatia matibabu ili pia waweze kujua kuwa kweli ukipimwa na ukipatikana na saratani ikitibiwa mapema waweza kupona kabisa.
Naam. Rose, nikija kwako wewe ulipata kugundua mapema kwamba uli tatizo la saratani ya shingo ya kizazi, lakini hali iliweza kusalimika. Kipi kilikufanya wewe ukaamua wacha nikapime, manake naona kidogo mambo si mambo?
Nilikuwa na shida, maumivu, mara nyingine natoa uchafu. Sana sana nilikuwa naumwa na chini ya tumbo. Na uchafu ikitoka, nikaenda hospitali, nikapewa antibiotics. Lakini baada ya muda hiyo shida ikarudi. Nikaenda tena mara ya pili, wakanipatia dawa zenye nguvu zaidi.
Naam.
Lakini baada ya muda hiyo shida ikarudi. So nikaenda wakaniambia sasa lazima niende nipimwe saratani. So nikaenda kupimwa, wakati nilipimwa nikaanza kuvuja damu. Nikaambiwa hiyo haionyeshi dalili mzuri, lazima niende nikae baada ya wiki 2 nirudi.
Naam.
Niliporudi baada ya wiki 2 nikaambiwa wameona dalili ya saratani, lakini wangependa wafanye uchunguzi zaidi. Hiyo siku walipofanya uchunguzi zaidi, wakanihakikishia kuwa imeonekana ni saratani, lakini wakaniambia nisingoje majibu, watanituma hospitali kuu ya Kenyatta ili niendelee na uchunguzi zaidi na pia matibabu.
Naam. Dr. Maranga, Kipi ambacho mwanamke akikiona anapaswa kuwa chonjo na kusema wacha niende hospitali nikaangalie kuna nini?
Kusema kweli, sio mzuri kungoja kuona matatizo yote kwa mwili. Ni mzuri kila mwanamke aende hospitali kila mwaka kufanyiwa ile tunaita kwa kimombo check up, kufanyiwa ile pap smear, kuangaliwa na kuangaziwa kama kuna shida yoyote. Kwa sababu hiyo ndio wakati mzuri zaidi ya kugunduliwa kama kuna dalili yoyote ambayo iko na ambayo inaweza endelea mpaka ikakuwa saratani ya saratani ambayo tunaongea. Kwa hivyo cha kwanza ni kila mwanamke akuwa anaenda anafanyiwa utafiti, lakini dalili zile za mwanzo mwanzo saa ile inaanza ni vile Rosa ameelezea, kuna kama uchafu ambao unaanza kutoka, na saa ingine kuvuja damu ama kutoka damu wakati mwanamke amefanya kazi nzito ama ameinua kitu kizito ama ameshiriki kwa mapenzi. Unapata kwamba kuna damu ambayo inatoka ambayo haikuwa ile ya mwezi, ambayo inakuja ile wakati haikuwa inatarajiwa.
Naam.
Na pia kama maumivu inaweza kuja baadaye, lakini cha muhimu zaidi ni kusema ya kwamba ni mzuri wanawake kupimwa, sio kungoja wakuwe na shida yoyote kwa mwili.
Naam, tukisoma baadhi ya ujumbe, Simon Ekidora anasema sijui ndio nasikia leo kutoka kwenu taarifa hiyo kwamba unaweza ukapimwa saratani na ikagunduliwa mapema na ukapoa. Yeye anasema leo ndio mwanzo amesikia. Mkiwa katika kampeni kama hii, je, mna programu yoyote ya kuwaelimisha watu pale vijijini kwamba wakati wanapita wale wanaume, kuwaelimisha kwamba unaweza ukapimwa na ukapoa ili mradi tumegundua mapema saratani yenyewe?
Mmoja wa wadhamini wa kampeni hii ambayo umeona ni Smile Woman, na kwa miaka 5 iliyopita hiyo ndio kazi wamekuwa wakifanya huku mashinani, kwenda kuongea katika baraza na vikao vya kina mama na hata wanaume, kuwaeleza kuhusu saratani ya shingo ya uzazi, kuwaeleza kuwa hii inahitaji kupimwa kila mara kwa mara.
Naam.
Pia wamechangia kufanya hivyo vipimo wenyewe kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Wameongea na kina mama na kuna wale ambao wamepatikana wakiwa na saratani kwa njia ambazo wamekuwa wakiweza, wamekuwa wakiendelea kuwapa usaidizi kulingana na vile wanavyoweza. Sasa ndio tunasema mzigo mkubwa umekuwa ni matibabu. Na ndio maana tunasema sasa wacha tuende zaidi. Lakini ni vizuri kujua kila mama anahitaji kujua saratani ambazo tunaweza kuzipima na kujua mapema sio nyingi vile. Lakini kwa zile ambazo tuko na uwezo ni lazima tuongee. Saratani hii ya shingo ya uzazi tu, saratani ya matiti tunaongea, saratani ya prostate kwa wanaume. Hizo ni vitu ambazo huwezi kusema unangoja kuona dalili ili uende kupimwa, kwa sababu hatutaki tupate dalili.
Naam.
Tunataka tupitibu kabla hatujafikia hapo.
Naam. Kabla ya kuendelea na mazungumzo, tunapata fursa sasa ya kuzungumza na wale wanaume watano ambao wanatembea kutoka Migori kuelekea Mombasa. Wameshafika eneo la Narok na Jumapili watakuwa Nairobi, lakini kwa sasa hivi tunapata kuzungumza na mmoja wao, Jonathan Ameka, tueleze hasa wamefikia wapi. Naam, Jonathan, mumefikia wapi kwa sasa?
Kwa sasa tuko Mtulele. Na kwa leo tunaelekea Suswa, which is about 30 kilometers away.
Naam.
Na kwa sasa tumeweza kukamilisha about 300 kilometers.
Safari imekuwaje mpaka sasa?
Safari iko sawa. Saa zingine mvua, kama leo asubuhi tumekuwa na mvua, rasharasha za mvua na baridi kwa wingi, lakini watembeaji wako in high spirits, very determined. Lakini tunaendelea na wamefurahia, wanafurahia the support they are getting from members of the public.
Aha, sasa hao mkipita njiani wanaunga mkono vipi hao mnaowapata njiani?
Kuna wengi watasema labda maneno ya encouragement, wengine wataungana na sisi kwa kutembea. Kama tulipata university students kadhaa walitembea na sisi.
One part of the walk. Lakini hata kwa mtandao za kijamii, the support we're getting from Kenyans ni kwa kiasi ya juu sana.
Naam. Kukuuliza tu, nyinyi ni wanaume, lakini mnachokipigia debe hapa ni kwamba nyinyi ni wanaharakati wa saratani ya shingo ya kizazi, na hii ni saratani ambayo inawaathiri wanawake. Kwa nini nyinyi kama wanaume mkaamua sasa mnataka kufanya shughuli kama hizi kuwaunga mkono wanawake?
Hao wanaume ndio walijitolea kufanya hii fundraising walk. Lakini wanawake pia wako nyuma ya, ukiona wale wana support hii campaign, imesapotiwa sana na wanawake wa hali ya juu. Tukiwa Migori, First Lady wa Migori Helen Obado ndio alitu flag off. Tukiwa Kisii, tuliweza kuonana na First Lady wa Kisii, Madam Elizabeth Ongwae. So kuna support mingi sana kutoka wanawake wanao support hao wanaume, na pia tunakaribisha wanawake ambao wako na ile nguvu ya kutembea na hao wanaume, especially since tutakuwa Nairobi on 22nd Sunday.
Weekend hii
So tunawakaribisha Wakenya wote waungane na hao watembeaji wetu kuwapatia support tunapoingia Nairobi sasa kukamilisha the first leg of this walk.
Naam, shukran sana Jonathan. Ni Jonathan Ameka ambaye ni mmoja wa wale wanaume watano ambao ni wanaharakati wa saratani, wanatembea kutokea Migori kuelekea Mombasa. Safari yao itachukua muda wa siku 34 kwa jumla, na Jumapili watakuwa wamefika hapa Nairobi. Jumatatu panapo majaliwa, unaweza ukawaona hapa studioni. Mungu akipenda, hatujui itakuwaje, tungoje kwanza tusikilize safari yao itakuwa vipi na kama watakuwa wamewasili. Kabla kuendelea mazungumzo, tupate kuwasikiliza wadau ambao wanapigia debe swala la saratani, upande wa utafiti, upande wa kupimwa na upande wa dawa. Tuwasikilize wanasemaje.
Anybody that is putting up anything that can help our people go through this in a lighter manner is welcome. So I want to thank the organizers and the sponsors who have actually contributed towards this worthy cause.
As First Ladies, stroke spouses, parliamentarians, ministers, to intensify awareness and efforts towards halting and reducing the burden of cancer by 2030. Reproductive cancers and other non-communicable diseases can be mainly prevented and controlled through healthy lifestyles, regular screening, and early detection, as well as appropriate and timely treatment, especially in the case of breast cancer.
Na wadau hawa wakielezea swala zima la saratani na juhudi zinazohitajika kupambana na janga hili kitaifa. Daktari Maranga, nikija kwako, kipi hasa kinamfanya mwanamke aogope kwenda kupimwa kwa sababu pengine tayari ana saratani yoyote, iwe ni matiti, iwe ni ya shingo ya kizazi ama sehemu zingine zozote zile za uzazi?
Ndio. Mara nyingi wale ambao wanakuja hospitali wanasema wamekuwa wakifikiria sana kukuja hospitali na wameambiwa ya kwamba kule labda mahali wanakaa kijijini, ya kwamba kwenda kuangaliwa labda kuna tuseme kama hii kuangaliwa pap smear ni procedure ambayo mtu husikia uchungu. Unapata ya kwamba sio ukweli, na mwanamke akishafanyiwa hivyo kuangaliwa, na wengi wao wanasema sikuwa natarajia kumbe ni rahisi hivi kuangaliwa ama kuangaziwa.
Naam.
Kwa hivyo ni ile tu kutojua na kusikia tu uvumi kule nje ya kwamba kuangaliwa labda kuna uchungu na ukijulikana labda kutakuwa na matibabu yoyote.
Kutojua.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuangaliwa mapema ni vizuri, kuangaliwa na kujulikana kama kuna dalili yoyote ya saratani ni mzuri, ili matibabu kuanza mapema, sababu ikianza mapema unapata kwamba mtu anatibiwa na anapona kabisa.
Na Rose, wanawake wengi ama binadamu kwa jumla wanaogopa ile tiba ya saratani, wanadhani ni kitu ambacho kitakupa maumivu mengi, nywele zitang'oka, mwili utabadilika, utakuwa huwezi kuendelea na maisha ya kawaida. Wewe ilikuwa vipi wakati ulikuwa unaendelea na tiba hii?
Ni ukweli kuna side effects mingi zinatokana na hiyo tibu na pia pesa ambazo zinahitajika ili huo utaweza kufanikiwa ni pesa nyingi, kwa sababu unakuta Mkenya wa kawaida hana uwezo, na unakuta kama mimi huo muda wote nimetibiwa Kenyatta, imechukua zaidi ya mwaka moja nikiwa bado nangoja kutibiwa, na wakati huo unajua unaenda clinic na kuna madawa unazotumia, hizo ni pesa ambazo unakuta Wakenya wengi pia hawana. Kama mimi wakati huo sikuwa na kazi yoyote, so nilikuwa nategemea familia.
Naam.
Unakuta ni mzigo mzito sana kwa familia. Alafu wakati nilifanikiwa kuanza matibabu, unakuta sasa kuna side effects na bado kuna pesa zinahitajika, manake kama Kenyatta Hospital ambaye ndo hospitali ya serikali, kwa siku wanalipisha kama ni radiotherapy ni kama 500 kwa siku, na unakuta unatibiwa kwa wiki 5 ama 6.
Naam.
Na hiyo ni ngumu kwa Mkenya wa kawaida, na bado unafanya chemotherapy pia ambayo hiyo pia unakuta ni pesa nyingi. So unakuta ku raise 150,000 ama zaidi kwa Mkenya wa kawaida ni ngumu sana.
Sio kitu rahisi.
Alafu pia ukitibiwa kuna side effects kama hiyo kuanguka nywele, kutapika, unapata vidonda sehemu za siri, vitu kama hizo. Sasa utakuta ni vitu ambazo lazima uwe utavumilia sana ndo ufanikiwe kwa hiyo matibabu.
Naam.
Yeah.
Naam, nikija kwako Dr. Nelly, kampeni hii mlivyoanza mmeanza na watu wakitembea safari ya kutokea Migori kwenda Mombasa.
Naam.
Je, sasa watu wengine wanaweza kujiunga vipi na kampeni hii ili na wao wawe katika msukumo huu kwamba tunapiga vita saratani, tunajua kuna swala la kupimwa, kuna swala la baadhi ya hospitali hakuna vifaa, lakini hivyo hivyo tunataka tuendelee na vita hivi. Watu wengine watajiunga vipi?
Ukiangalia wanaume hawa watano ambao wamejitolea kutembea, ni wanaume ambao wameacha maisha yao. Ni wanaume ambao wako na wake nyumbani, wana watoto, mmoja wao mtoto wake ako wiki 6 peke yake, na ameacha mtoto wake nyumbani ili kuja kutembea kwa ajili ya watoto. Kutembea kwa hiyo kutembea ambao wanafanya, tunasema tunachangisha pesa. Njia ya kwanza tunawasihi Wakenya wote, tafadhali wasitembee njia hii yote na wasiweze kuchangisha pesa hizi, kwa sababu kama hakuna pesa hatuwezi kurudi tena kule mashinani na kushughulikia kina mama. Kila mtu popote alipo, iwe watoa shilingi 100, iwe watoa shilingi 1000, tafadhali tuchangie. Nasema tuna namba ya M-Pesa 572880. Kila mtu ile ndo kidogo iliyo mfukoni, changie wanaume hao. Popote walipo, wanapopita, kwa wale ambao wanaweza kuja, jiunge na wao, tembea na wao hata kama ni kilomita 1 ili kuwapa moyo. Kwa makampuni ambayo yanayotengeneza chakula kama unga, mafuta, tunasema kama waweza kuwadhamini, wako njiani wanatembea masaa marefu kila siku, wanahitaji kulishwa, usiku wanalala kwenye kambi, ni kwa tent, sio ati wanalala katika hoteli. Kuna mahoteli ya kifahari ambayo wengine wamejitolea kuwapa mahali pa kupumzikia kidogo wanapofika Nairobi, hoteli ya Sarova Nairobi, wakifika Mombasa pia Sarova White Sands itawapokea.
Sarova.
Tunasema makampuni yote tunajua kwa uchumi umekuwa mgumu, lakini tunawasihi kila mtu kidogo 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 tuchangie kibaba hiki, tunaweza kufikisha pesa hizi. Na tunajua kuwa pesa hizi zinaangazia kupima wanawake 20,000 kwanza.
Naam.
Halafu wale ambao wako na shida ndogo ndogo ambazo sio kansa kama 2,000 watatibiwa papo hapo ambapo wanapopimwa. Kina mama 50 ambao wanahitaji matibabu yote kuanzia upasuaji hadi kuja kupata chemotherapy na radiotherapy pia watadhaminiwa.
Naam.
Wagonjwa hawa wataletwa Nairobi, watahitaji mahali pa kuishi wakati wanapoenda matibabu, kama vile Rosa amekueleza ni wiki 5-6 ndio mtu akuje kumaliza matibabu yake. Pesa hizi, hiyo ndio kazi zitafanya. Hizi pesa kila moja, kila shilingi inahitajika. Ndio maana tunawasihi Wakenya, njia ya kwanza kabisa wachangie pesa hizi, wasitembee kilomita 1000 in vain.
Naam, Dr. Maranga, tukimalizia utafiti, tumefikia wapi humu nchini katika utafiti wa kupambana na saratani?
Naam. Utafiti unaendelea, sio huku Kenya peke yake, lakini ulimwengu kote.
Naam.
Na tuseme kuna madawa mapya ambayo yamegunduliwa ambayo yanafanya matibabu ya saratani kuwa rahisi zaidi kuliko hapo mbeleni. Kwa hivyo kuna matarajio makubwa, na Cha muhimu pia ambacho ningependa kusisitiza ni kwamba saratani kama hii ambayo tunaongea ya kizazi ni saratani ambayo huzuiliwa na inaweza tibika 100%.
Naam.
Kwa hivyo cha muhimu zaidi ni ile kwenda kuangaliwa, kuangaziwa, kuona ya kwamba hakuna dalili yote ya kansa ya saratani, na kama iko inatibiwa na inatibiwa mapema. Kwa hivyo watu wasiogope kwenda hospitali kufanyiwa matibabu.
Naam.
Na ningeongezea kwa vile daktari ameongezea ni kwamba tungewasihi watu wote kushiriki na sisi katika matembezi, kuchangisha, na pia wale ambao hawawezi labda kujiunga na haya matembezi waende katika kile kituo cha karibu ili pia waangaliwe, wafanyiwe check up. Kama ni wanaume pia waangaliwe mambo ya prostate, wanawake waangaliwe mambo ya matiti na pia mambo ya cervix. Ndio.
Naam. Tukimalizia Rose, sentensi moja, ujumbe wako wa mwisho, ushauri kwa wanawake ama wanaume pia, maanake saratani ni ya kila mtu.
Ushauri wangu ni kwa watu wote waende wapimwe mapema, kwa sababu kama mimi yangu iligundulika mapema, na pia wale wenye wameshapatikana wasiogope kwenda kutibiwa, wavumilie, manake kansa lazima tupigane naye.
Naam. Dr. Nele, tukimalizia, M-Pesa pay bill number imekuwa ikipita pale chini, lakini kuna wale labda hawakusikia. Kauli ya mwisho.
Tunasema M-Pesa namba 572880. 572880.
Na mtazamaji, hiyo ndio M-Pesa paybill number. Tunasubiri mchango wako, tunahitaji mchango wako kwa sababu ya kuweza kupambana na saratani kama Wakenya. M-Pesa paybill 572880 ndio namba hiyo. Tafadhali tuchangie sote ili kuweza kupambana na saratani kama kitaifa, ziwe ni juhudi za kitaifa. Asante sana umeweza kujiunga nasi katika Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.